Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Wapenzi watazamaji wa channel yetu ya murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai al-Islamiyya, twakukaribisha katika somo la hadithi za Faslu Sadis, hadithi ya 28 24. An Ibn Abbas qal, imepokewa na Sayyidina Abdullah ibn Abbas amenena, bitu inda khalati Maimunata, nilipitiwa na usiku kwa khalati yangu Sayyidatna Maimuna. Khalati ni mama mdogo kwa Kiswahili cha wengine, ni dadake mamako, anaitwa khalati. Sasa khalati yake Sayyidina Abdullah ibn Abbas alikuwa akiitwa Nana Maimuna. Faqama Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama yusalli min al-layli, akasimama Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie kuswali usiku. Yusalli min al-layli, alisimama kuswali usiku. Fakumtu usalli ma'ahu, basi nikasimama kuswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakumtu an shimalihi, nikasimama upande wa kushoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala li hakadha fa akhadha birasi, akanaambia mimi hivi, yani akanishika kichwa changu. Fa aqamani an yaminihi, na akanisimamisha upande wa kuvulini kwake, upande wa kuvuli, yani upande wa kiume ama upande wa kulia. Hadithi hii ina maelezo marefu katika wanazuoni wa fiqhi, masala ya kufuata, masala ya maamuma na imamu. Maamuma asimame wapi akiwa ni mmoja, maamuma aketi sunna upande wa kulia ama kushoto. Na kwa ufupi, ikiwa imamu wewe na imamu, basi simama upande wa kulia ikiwa nafasi iko, na ikiwa pia ni wewe na imamu, simama upande wa kulia kisha karibu na imamu. Na mengine yapo katika vitabu vya fiqh utayapata. Rawahu al-Bukhari, amepokea al-Imam al-Bukhari katika hadithi ya 138, na vile vile al-Imam Muslim katika hadithi ya 1788, na al-Imam Abu Dauda katika hadithi ya 61, na al-Imam Tirmidhi katika hadithi ya 232, na al-Imam An-Nasai katika hadithi ya 807, na al-Imam Abdullah ibn Majah katika hadithi ya 423, na al-Imam Ahmad ibn Hanbal katika hadithi ya 3388. Wallafdhu lahu, na temshi la hii hadithi tuliisoma lipo katika kitabu cha al-Imam Ahmad ibn Hanbal kwenye musnadi yake. An Ibn Abbas, imepokewa na Saidina Abdullah ibn Abbas tena, annahu qala, ya kuwa yeye amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuallimuna at-tashahuda kama yuallimuna as-surata min al-Qur'ani, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akitufundisha at-tahiyatu kama yuallimuna as-surata, kama anavyotufundisha sura, min al-Qur'ani, kutokana na Qur'anul Karim. Fakana yaqul, alikuwa akisema, at-tahiyatul mubarakatu, maamkizi mema, almubarakatu, yenye baraka, as-salawatu, yenye rehma, at-tayyibatu, yaliyo mazuri, lillahi, nda Mwenyezi Mungu, ama yanamstahiki Mwenyezi Mungu. Assalamu alayka, amani iwe juu yako, ayuha nabiyu, ewe mtume mtukufu wa daraja, wa rahmatullahi, na rehma za Mwenyezi Mungu, wa barakatuhu, na baraka zake. Assalamu alaina, amani iwe juu yetu, Wa ala ibadillahi salihina, na iwe juu ya waja wa Mwenyezi Mungu walioswilihi. Walioswilihi ni waja waliokuwa wema kwa namna inavyotakikana. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nakiri kwa moyo na kubaini kwa Mwenyezi Mungu na kubaini kwa ulimi kuwa hapana jinsi ya Mola apasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Washhadu anna Muhammadan Rasulullah, na nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi kuwa Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hii ni hadithi imebeba mafundisho ya attahiyatu, na pia ni hadithi ina mafundisho mengi katika fiqh utayapata, yameelezwa na tafsiri zake, na vile vile yatufundisha tuwe twafundishana masala ya swala kama mtume alivyokuwa akiwafundisha maswahaba, na sisi tufundishane. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imam al-Bukhari katika hadithi rakmu 831 na Imam Muslim katika hadithi ya 897, na temshi la ile hadithi ni la Imam Muslim, na Imam Abu Dauda katika hadithi ya 978 na Imam Tirmidhi katika hadithi ya 298 na Imam An-Nasai katika hadithi ya 1172 na Imam Abdullah ibn Majah katika hadithi ya 899, na vile vile imepokewa na Imam Ahmad ibn Hanbal katika hadithi ya 3561. An Ka'b ibn Ujra qal, imepokewa na Saidina Ka'b ibn Ujra, radhi za Mwenyezi Mungu zimwelee, amenena qulna ya Rasulullah, tulinena ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, hadha salamu alaika, huku ni kukupigia wewe salamu. Kad alimna, hakika tumejua, hakika tushajua kukupigia salamu, umetufundisha. Fakaifa salatu alaika, basi vipi kukuswalia? Tukitaka kukuswalia tukuswalie vipi? Qala, mtume akasema, qulu, neneni ama semeni, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, ewe Mwenyezi Mungu mrehemu bwana wetu Mtume Muhammad na juu ya ali za bwana Mtume Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahima, kama ulivyomrehemu ala Ibrahima nabii Allah Ibrahim, innaka hamidun majidun, hakika yako wewe Mwenyezi Mungu hamidun, ni mwingi wa kuhimidiwa, ni mwingi wa kushukuriwa, ni wa kushukuriwa sana. Majidun, ni mwingi wa kutakaswa, wewe ni wa kutakaswa sana. Wabarika ala Muhammadin, na umbarikie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala ali Muhammadin, na uwabarikie ali na jamaa za Mtume Muhammad, kama barakta ala Ibrahim, kama ulivyowabarikia jamaa za Nabii Allah Ibrahim, innaka hamidun majidun, hakika yako wewe Mwenyezi Mungu ni mwenye kushukuriwa sana, ni mwingi wa kushukuriwa, ni mwingi wa kutakaswa, mwenye kutakaswa sana. Hii pia ni mafundisho ya namna gani ataswaliwa mtume, pamoja na kuna maelezo ya sayyidina zile. Kuna vitu vingine havitaki mivutano wala si dharura, ni masala ya adab, hishma. Allah kumwita Mtume Muhammad la basi, lakini mimi na wewe si hishma kumwita Mtume Muhammad. Kwa hivyo sayyidina, na hili sayyidi ye mwenyewe mtume amesema ana sayyidu waladi Adam wala fakhra. Kwa hivyo huitwa ile kwa hishma yake, lakini huwezi tukajiweka daraja moja mimi na wewe na Mwenyezi Mungu. Hata ustadhi wako huweza kawaita wale maustadhi kwa majina yao. Nakumbuka sisi tukisoma Ustadh Muhammad huwaita kina Ustadh Fadhil, Fadhil, Arif, Mutaman.
Nitie Mutaman, nitie Arif, nitie Yakub. Lakini si adabu mimi na wewe tukamwita Yakub, waitwa na Ustadh Muhammad, Arif waitwa na Ustadh Muhammad, Fadhil waitwa. Si adabu. Yatakaoangalia yale makamu, yule aliyosema mwite Arif ama mwite Yakub ama mwite Mutamani ama mwite Fadhil nani? Na mimi ambao mmepewa ule ujumbe nani? Sasa ukienda kule Ustadh Arif waitwa, Ustadh Fadhil waitwa, Ustadh Yaqub waitwa, Ustadh Mutaman waitwa. Huyo binadamu tu mkubwa anapomuita yule wa chini wake, yeye huweza akamuita, lakini wewe wa chini huwezi ukatumia. Sasa mambo mengine masala ya adab. Basi ukiona we daraja yako kama we na Mungu sawa, Muhammad mwite. Si masala ya ushindani, masala ya adabu na kutokuwa na kuzingatia vitu kama hivi. Kando na kuwa yeye mwenyewe amejiita hiyo sayyid. Hadithi imepokewa na Imam al-Bukhari na kama zilivyoelezwa hapo arqam zao za mapokezi. Tukaendelea na hadithi ya Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ya kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie amenena, salatul jamaati, swala ya jamaa, afdalu min salati ahadikum wahdahu, ni bora zaidi kuliko swala ya mmoja wenu kuswali pweke, bi 25 juz'an, kwa vifungu 25. Na hii iko kwa riwaya mbili, kuna ya 27 na 25. Lakini kwa namna yoyote yaoneshwa swala ya jamaa ina nguvu kuliko mwenye kuswali peke yake. Twahimizwa tuswali na jamaa, na katika fiqh yamefanyiwa tafsili kwa urefu, hata ukakuta watu waambiwa washaswali, waweza ukamchukua mtu ukaswali naye ili tu upate zile daraja za jamaa na fadhila za jamaa. Na ni jambo ambalo siku hizi limekuwa na ugonjwa. Utaona watu wamejaa msikitini kama sampuli ya Saidina Omar alipowaona wale waswaliao tarawehe kivao kivao. Utaona watu kama 20 na wote uswali swala moja, hawaandamani, wako radhi wakose fadhila za jamaa, ambao wanaweza wakafuatana na wakapata fadhila ya jamaa. Huu ni ugonjwa umeingia katika ulimwengu wetu, na kwa fikra potofu, fikra zisizoeleweka. Mtume asema hakuna jamaa mbili. Jamaa mbili umeelewa vipi? Hadithi mpaka uelewe, sio mtume amesema, umeelewa vipi? Jamaa mbili ni msikiti waswaliwa jamaa mbili wakati mmoja, tayari hapa kaswaliwa, kisha wewe umeweka na jamaa yako. Ndo hata katika fiqh pia masala haya na tafsili kuwa haitakiwi maamuma awe imamu, maanake ye mwenyewe ana jamaa yoifuata, na wewe umweke jamaa nyingine. Na kando na hivi mtu aeke jamaa hii haijaisha, ameanzisha nyingine. Hizo ndo jamaa mbili. Kwa hivyo katika fiqh utayapata kwa undani zaidi. Tukimbilieni hizi fadhila za salatul jamaa, hata kama jamaa ya kwanza imeisha. An Abi Hurairah ani Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, imepokewa na Saidina Abi Huraira kumpokea Mtume mtukufu wa daraja, rehma na amani zimwendee, amenena idha shtadda alharru, pindi likikazika joto, joto likiwa kali, pindi joto likiwa kali, fa abridu biswalati, iburudisheni swala. Fa abridu biswalati, basi iburudisheni swala, manake ngojeni jua lishuke ndio muswali. Fa inna shiddatal harri, hakika ukali wa joto, hakika joto kali, min faihi jahannama, ni miongoni mwa vukuto la moto wa jahannam, ni miongoni mwa mvuke wa moto wa jahannam. Hapa pia masala haya katika fiqhi yako, kuna siku jua ni kali, adhuhuri huweza ikaswaliwa saa 8, saa 8:30 kabla ya alasiri kuingia.
Kwa sababu itakuwa vivuli angalau vimeanza kupatikana, mtu aweza akapita chini ya vivuli, na joto pia itakuwa limepungua kidogo. Imepokewa na Alimamu al-Bukhari hadithi ya 536 na temshini lake, na Alimamu Muslim katika hadithi ya 1395, na Alimamu Abu Dauda katika hadithi ya 402, na Alimamu Tirmidhi katika hadithi ya 157, na Alimamu Nasai katika hadithi ya 501, na Alimamu Abdullah ibn Majah katika hadithi ya 677, na Alimamu Ahmad ibn Hanbal katika hadithi ya 7597. Mpaka hapa tutakoma. Tutarajia kama pana taksiri yoyote tutaweza kuirekebisha na kuelezana katika sehemu ya comment, na tusisahau kulike, kushare na kusubscribe. Wa radhiallahu an mashayikhina wa ummahatina wa abaina al-ahya'i minhum wal amwat, wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.